Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa wakati mzuri. Asante kwa kuwa unakwenda kusema na maisha yetu kwa namna ya tofauti. Nasihi neema yako na penzi lako kwa utukufu wako. Mtu mmoja asema amen. Jinsi ya kulitunza hekalu. Now, tunapozungumza hekalu, tunazungumza nyumba ya Mungu, mahala ambapo Mungu anaishi. Na Biblia imesema mambo mengi juu ya maisha yetu, lakini nataka kuzungumza eneo la hekalu, jinsi ya kulitunza hekalu. Now, tuna mambo mengi tunajifunza mpaka tumefika kwenye level ya kujifunza jinsi ya kuishi mbinguni, wakati hata hatuhitaji kujifunza hicho kitu, tutafundishwaga huko huko. Mtu anafundisha jinsi ya kuishi mbinguni. Mimi sina mpango wa kwenda sasa hivi, bado sana. Amen. Ndio ninafanya maandalizi ya kuishi hapa duniani, kwa hiyo nataka kuishi. Haleluya. Mungu anahitaji uishi muda mrefu hapa duniani. Kama Yesu hajarejea, hajarudi ukiwa hapa duniani na kunyakua, basi Mungu anataka kuishi maisha marefu sana. Lakini hayo maisha marefu ambayo Mungu anataka kuyaishi sio ya taabu na dhiki, sio ya mateso na magonjwa. Mungu anataka uishi maisha marefu yenye furaha, yenye mafanikio, yenye burudiko. Kwa ni mapenzi ya Mungu tuishi maisha yenye burudiko. Ni mapenzi ya Mungu tuishi maisha yenye furaha na amani siku zote. Lakini Mungu ametupa akili ya kutumia neno lake jinsi ya kuishi hapa duniani. Kwa hiyo hatuishi kwa sababu tunavyofikiria. Ukianza kuishi kama unavyofikiria au kama unavyodhania nafaa au kama unavyodhania watu wanasema, then hautaishi kwa furaha na hauwezi kuwa na maisha ya maana. Lazima uishi kwa principle, kwa kanuni za kimungu na kwa neema ambayo Mungu ametupa. Na unajua hii neema ambayo Mungu ametupa ni ajabu sana, kwa sababu pamoja na kuishi kwa neno lake, lakini Mungu huyo huyo ametupa wataalamu wa vitu mbalimbali kwenye maisha ya kila siku. Kwa mfano, unanunua gari, linapoharibika halihitaji maombi. Gari ikiharibika haihitaji maombi. Gari ikipata pancha hakuna maombi ya kujaza upepo. Kwa hiyo ndio maana huwa anasema sio kila kitu ni maombi. Kila kitu kina mtindo wake wa maisha. Naeleweka hapa ndani ya jamani? Kama nisaidie kumuuliza jirani yako anakuelewa haya. Kwa hiyo hata kwenye maisha yetu ya binafsi haya kuna vitu vingine havihitaji uombe, ni kanuni ipo, ina apply. Kwa hiyo you don't have, yani kwamba una njaa unapiga magoti kuomba. You must be crazy. Lazima uwe kichaa kidogo wewe. Ukiwa na njaa unahitaji chakula kiingie tumboni, then unakuwa happy. Naelewa ninachokisema hapa? Nguo ikichakaa huwezi kutoka uchi. Unahitaji utafute nyingine uvae. Hauhitaji kuomba Mungu ili upate nguo. Unahitaji kununua nguo, uvae nguo. Nasema na mtu hapa? Nasema na mtu hapa? Na kuna vitu vingi sana tumemsingizia shetani, lakini vimetokana na ujinga. Na nataka tusome kidogo. Nimesema somo letu linaitwa nini? Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? That's one. Kwamba sisi ni hekalu la nani? Kwa hiyo tunapozungumzia hekalu, nazungumzia miili yetu kama Wakristo, miili ambayo Mungu anakaa ndani. Kwamba anasema, rudia pale nyuma kidogo sana. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Tunakuwa hekalu la Mungu kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Hatui hekalu la Mungu kwa sababu tu tumezaliwa. No, ni kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Na sio kila mwanadamu ni hekalu la Mungu. Sio kila mwanadamu. Ni yule tu ambaye amempokea Yesu na kumkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ambaye Kristo anakaa ndani yake, ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Huyu mtu anafanyika kuwa hekalu la Mungu. Sema hekalu la Mungu. Sema hekalu la Mungu. Mstari wa 17 anasemaje? Na anasema kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Now, you have to be careful unaposoma maandiko. Asante Kevi kwa kusisitiza kusoma Biblia, it's good. Lakini nataka na mimi nisisitize hapa, unaposoma Biblia make sure macho yako yamenyoka. Make sure you are careful. Kuna maandiko yenye utata mengi sana kwenye Biblia. Yanahitaji umakini kuyaelewa. Hebu angalia hii hapa. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, uliwahi kuona hicho kitu? Uliwahi kufikiria hicho kitu? Kwamba Mungu yuko careful na hekalu lake kiasi kwamba anakuonya wewe unaikaa kwenye hilo hekalu usiliharibu. Mnanielewa? Kwamba usiliharibu hilo hekalu. Kwamba mtu akiliharibu hekalu la Mungu, this shows, hii inaonyesha kiasi ambacho Mungu anathamini mwili uliobeba huo. Mungu anathamini hii miili kuliko kawaida. Yaani when I came to know kwamba Mungu ana value mwili kuliko wewe mwenyewe unavyouelewa, niliogopa sana. Mungu anauheshimu huu mwili kuliko hata wewe unavyoelewa. Huo mwili uliobeba huo una thamani kubwa sana kwenye macho ya Mungu. Una thamani kubwa sana kwenye kazi ya Mungu. Mwili, sema mwili. Na ndio anauita nini? Come on, talk to me now. Anauita nini? Anasema kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu. Amesema sisi, hebu rudisha mstari wa 16 pale. Rudisha tena mstari wa 16 mama. Anasema hamjui ya kuwa mmekuwa hekalu la Mungu? Ya kuwa ninyi ni hekalu, mmekuwa hekalu la Mungu? Ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani, anakaa ndani yetu sisi, ndani ya miili hii anakaa Roho wa Mungu. Kwa amelifanya kuwa hekalu. Na hilo ndio anaonya, anasema kama mtu akiliharibu hilo hekalu. Now are you following me? Kama mtu akiliharibu ile hekalu la Mungu, Mungu anamharibu. Hey, come on. Na Mungu anaposema anakuharibu, it doesn't matter, it doesn't mean kwamba ukiliharibu anakuja na kuchafua chafua. No, it is automatic. Kwamba ukishaharibu kuna kitu kinaharibika ndani ya maisha yako. Ukiliharibu hekalu la Mungu kuna kitu kinaharibika. It is set. Hao wahasibu walioko hapo ukiwauliza kwenye kompyuta zao, wale wahasibu wanaotumia kompyuta wamesha seti program zao mle ndani. Kwa anapoposti vitu, ni vitu ni kubinya taa vinajipeleka kule vinavyotakiwa kwenda, ni kubinya vinaenda. Ndivyo system ya Mungu ilivyo. Unajua kuna watu wengine msiangalie sinema. Kwa mfano sinema hizi unaona mtu anafika eti katikati njia panda, huku mbinguni, huku ndio motoni. Alafu unaulizwa unachagua njia, unaenda kulia kushoto, hakuna swali, hakuna swali. Kila mtu akienda anajua huku ndio kwangu. Yaani mwenye dhambi hawezi kuulizwa unaenda wapi, anaulizwa na nani? Yanakuelewa haya? Kila mtu anajua direction yake. Kila mtu anaijua. Hebu mtu mmoja aseme amen. Hallelujah. Mmeshika hicho kitu kwanza hicho. Narudia mstari wa 16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Unaona hilo swali hilo? Hili swali kama vile la ugomvi. God is not happy. Ana hasira, ana kitu anataka kitokee hapo. Mstari wa 17 twende hapo. Ha? Anasema kama mtu akiliharibu hekalu, onyo kali sana. Onyo kali sana. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Ambalo ndilo ninyi. Yaani sisi ni hekalu la Mungu. Hebu nisaidie tena Wakorinto wa kwanza 6:19 mpaka 20. Wakorinto wa kwanza 6:19 mpaka 20. 19 mpaka 20. Haya, angalia hapo. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Imagine, imagine, imagine that body is not yours. Huo mwili sio wa kwako, huo mwili sio wa kwangu. Wewe niwaambie kitu kimoja. You have to know this. Watu wakioana, mtu mwanamke na mtu mwanamume, wanamilikiana. Wanafanya nini? Come on, sema na mimi sasa. Mimi nakwambia kitu cha maana, wewe uko kwenye uko busy hapa. Nisikiliza hapa. Wewe unafikiri wakina Petro waliandika popote? Walisikiliza kwa makini. Ndio maana Yesu akasema kwani angalieni jinsi msikiavyo. Take heed. Sawa sawa. Sasa unaandika hata ambayo sijasema. Eti hapo mpaka unasema hapo akatabasamu, hapo akachekesha. Acha akili mbaya wewe. Hallelujah. Nasema hallelujah. Now listen. Okay. When people get married, hawa wawili wanamilikiana. Nisikize vizuri sana. Niko kwenye andiko hilo.
Hao watu wawili, mtu mke na mtu mume, wanamilikiana. Kila mmoja anamuona mwenzake ni mali yake. Na kule kumuona ni mali yake ndio kunamtia awe na wivu na yeye. Sawa sawa. Sasa akitokea mtu mwingine akakaribiana na huyo mwingine, kwa mfano mimi na mke wangu, atokea mwanamume mwingine akakaribiana akawa karibu na huyu, I don't feel good. Ninaona kama vile anataka kuchukua nafasi yangu, inatia wivu. Sawa sawa. Ndivyo Mungu alivyo na huo mwili. So long as Mungu ameufanya mwili wangu au mwili wako kuwa hekalu lake, ana wivu nao, ana wivu na huo mwili. It's a marriage. It is a marriage. Ni ndoa. Ni mfungamano wa kindoa karibu kabisa. Kwa sababu kuna vitu siwezi kwenda deep hapa, sababu tunatofautiana kwenye age hapa. Si mnanielewa hapa? Mnanielewa? Kule Mwanza ninaanza darasa linaitwa advanced level. Nalianza very soon. Na wanaosoma advanced level ni wale ambao nimewafundisha kwenye transformation ya msingi. Na kwenda kufundisha vitu sijawahi kufundisha anywhere. Na nilikuwa na waza ndani yangu, nikimaliza kufundisha Mwanza, nije nikae mwezi mmoja hapa. Kwa hiyo wale wote waliosoma transformation, sawa sawa, alafu nitakaa na nyie hapa kwa wiki 4. Alafu tuone inakuwaje. Mtakuwa tayari? Nitawaambia. Haleluya. Anasema au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Hapa ndipo inakuja tatizo kwamba lazima uishi kwenye huu mwili ukiwa nao namna hii, huku ukijua sio mali yako. Ni sawasawa na ajira uliopewa, una cheo, umepewa gari, umepewa nyumba, ile gari sio yako, ofisi sio yako, nyumba sio yako, cheo kile chenyewe sio chako, umeazimwa, lakini unatakiwa ukitumikie kwa uaminifu. Kwa gari unaopewa, mshahara unaopewa marupurupu ni incentives za kufanya ufanye kazi ya watu vizuri, sio kazi yako. Kwa hata mwili ulionao, kumbuka sio wa kwako, lazima uheshimu ukijua ni mali ya mwingine. Ukicheza nao unacheza na mali ya mwingine. Sasa fikiria unapocheza na mali ya mwingine, hasira gani akija nayo juu yako kama umecheza nao? Kama unasema na mtu mahali hapo, si kama nakufundisha kitu cha maana hapa ha? Au nakufundisha vitu vigumu sana? Mnaelewa? Tunaenda sawa? Nasema haleluya. Twende mstari unaofuata hapa wa 19, wa 20, wa 20. Maana mlinunuliwa kwa thamani, basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Ha! Kumbe tulishanunuliwa. So that body was bought. We were bought at a, yani kwa thamani, at a price ambayo haikutajwa. That's why you are a priceless person. Huna thamani inayoweza, huthaminishwi na chochote. Ni damu ya Yesu ndio thamani yako. Yaani value ulionayo wewe ni value ya damu ya Yesu. Kwa maana nyingine thamani yako wewe ndio thamani ya Yesu. Sababu damu ndio thamani ya mtu. Sasa anapokuangalia Yesu aliyekuokoa, anaiona damu yake, anaiona thamani yake. Sasa unacheza na thamani yake, unacheza na uthamani wake. Ndio maana mtu anasema usicheze na utu wangu. Yeye unacheza na uthamani wa Yesu. Ndio maana onyo ni kali sana. Tulinunuliwa kwa thamani. Now listen. Hiyo ni sehemu moja ya kuitunza nini? Hiyo ni number 1. Number 2, ambayo sio ya ajabu sana, watu wameizoea lakini hawaishi. Number 2, food, chakula. Number 1 ni hiyo, take care of hiyo, usicheze na hekalu la Mungu. Namba 2 ni chakula. Unaweza ukashangaa huyu mtu leo anafundisha mpaka chakula vipi? Wewe niwaambie ni wapendwa, nimetangulia kuambia Mungu anataka kuishi muda mrefu sana, lakini kwa furaha. Most of the food we eat havina manufaa na miili yetu, vinaua mwili. Na nimekuambia huo mwili una thamani, unatakiwa utunzwe kwa kila kitu. Nyie mnajua tu kukwepa dhambi ndio kutunza hekalu. Sio kweli, kwa sababu hata ndani ya chakula kuna dhambi, kuna urafi, kuna urafi. Urafi ni wa nini? Si wa chakula. Sasa sikizeni wapendwa, watoto wa Mungu, chakula, as from today anza kujifunza kula. Kuna watu wajinga sana, watu wamechukuliwa na mapokeo ya kijinga sana, wanafikiri kula ma junk food ya supermarket ndio ukisasa, kwenda kununua vyakula vya makopo makopo, unafikiri ni ukisasa. You are not okay here. Hauko sawa, you are killing yourself. Sina sema na mtu hapa.
Na hasa mkishaanza vijana, mkishaanza kupata vihela, unataka uonyeshe watu kama neno wa kisasa. Unatembea na katray supermarket, unakasukuma eti wa kuona tena, unasema chukua video, chukua video. Eti mtu anakushutu unanunua. Sasa tunaenda kula mwenyewe, unanichukulisha video ya nini mimi? Haya, unachukua vikopo vikopo pale, welcome. Welcome. You are killing yourself. Na ngoja nikwambie leo kitu cha ajabu. Hakuna sumu mbaya kwenye huo mwili kama chakula. Hakuna kitu ambacho ni sumu kwenye mwili wako kama chakula. Kutunza hekalu la Mungu haimaanishi kuacha ulevi tu, kuacha uzinzi. Chakula pia. Be careful of what you eat. Mmenyamaza? Mnabugia sana. Mnabugia sana, mnakula vibaya mno. Unakuta mtu limenenepeana tu lenyewe tumbo hilo hapo. Alafu ukimwambia anasema yani si nifanyeje? Mimi kwa chips si nitaziachaje? You are not careful. Wewe sikiliza. Iko siku sio juzi mimi nikiamka asubuhi, of course nilikuwa jana wakati nafanya mazoezi yangu asubuhi pale nyumbani chumbani. Nilikuwa namwambia Lili, unajua haya mazoezi watu wanafanya corona ikija tu. Corona ikija, wanasema kimbia kidogo, mnaanza kutrut. Wengine walikuwa wanafanya mazoezi hapa kanisani hapa. Now listen, food is very dangerous. Ngoja nikuonyeshe. Fungua Wakorinto wa kwanza 6:12-13. 6:12-13. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, sivyo? Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Kuna watu mmewekwa chini ya uwezo wa chakula. Ya kuna chakula kina kudrive. Kuna mtu anasema tu, yaani mtu anaweza kaamka tu mjinga tu, anasema yani hapa ulimi unawasha nini? Kiti moto. Umeweka chini ya uwezo wa chakula, uwezo wa kiti moto. Nisikilizeni wapendwa, mnajiua baadhi ya magonjwa mnayo kwa sababu ya kupenda kula. Mnakula vitu vingi sana, hamna hata time ya kula. Kuwa na schedule ya kula, not every time. Wewe umetoka kula ugali wako hapo, umeshindilia ndi na maji, umerinduka tumbo nda. Unatembea hatua mbili karanga, hatua nne muhindi wa kuchoma, hatua yani mwili haupumziki. Utaacha kuugua wewe? Shetani ametokea wapi? Sikiliza, hata mwili una wataalamu, hata vyakula vina wataalamu wa lishe. Basi watafute hata wale. Kama gari inaenda garage, hata mwili una wataalamu wake. Nasema na mtu hapa, msio wajinga, tunzeni miili, keep your body. Sasa utasikia apostle, wewe huzeeki. Unafikiri kuzeeka rahisi tu? Wewe muulize Iza huyu, tangu namleta hapa kanisani kikiwa kasichana, nishabadilika mimi? Si miaka mingapi sasa? Karibu 20. Niko hivi hivi. Na watu mnakuja hapa naona mnakongoroka hivi hivi, mimi ninyamaze? Haiwezekani. Mtu unaona huyu anaenda, huyu anaisha, huyu anaishia huyo. Kijana mdogo tu, mashavu. Na katumbo kama tukio nini? Ukimuuliza vipi anasema, yani nataka kuanza mazoezi. Utaweza mazoezi wewe? Na kubugia huko. Wewe Yohana kajibadilikia hapa, nampongeza Yohana. Mpigeni makofi Yohana bwana. Alikuwa na katumbo ka ajabu. Mwenyewe anafungia hapo chini sasa anapandisha kasuruali yuko na sasa Yohana huyu ni kila nikisema mke wake anakaangiza, mimi nifanye nini? Chakula, mwambie jirani yako chakula. Nyie akina mama wahurumieni waume zenu, washaurini, msiwabugize tu. Ulizeni mke wangu mimi ninapokula. Muulizeni huyo hapo. Ataambiwa ninapokula. Sisemi kwa sababu nasema tu. Na ni muda mrefu mimi na mtindo wangu wa kula tofauti kabisa. The way I eat. Mwanzoni ukianza kubali matatizo unapoanza, mwili uta struggle, lakini mwisho utazoea. Sasa hapo wengine wanauliza sasa tuleje? Sina muda wa kueleza uleje hapa. Mimi nakueleza tu general. Sina huo muda sasa hivi hapa. Hiyo ni inabidi ulipie. Hasa wanaume, hasa watoto wa kiume. Sasa hivi kuna ujinga mwingine kwenye vyakula umeibuka. Hey, nyinyi mnawashauri vijana, vijana sikizeni. Acheni kunywa energy drinks. Stop that nonsense. Vijana wa kiume, acheni ujinga. Achaneni na hivyo vitu vya kipumbavu. Msiwe driven na ujinga. Energy drink inawaua. In 5 years time you won't function. Wewe fikiria kitu kinaingia ndani, Dakika 5 huna usingizi kabisa na umechangamka unaruka. Wewe hicho kitu cha kawaida. Na wanakushauri usinywe zaidi ya moja. Wenyewe wameshakwambia moyo unalazimisha moyo kwenda mbio isivyo kawaida. Why? Stop that nonsense. Kama unataka energy, kula ndizi mbivu at least. Nasema na mtu hapa. Wakorinto wa kwanza 10:23 nipe. 10:23. Hapa 12 hatujaenda mbele, ngoja ngoja ngoja. 12 nenda hapa tayari. Tumemaliza sio? 13 inasemaje? 13 sawa twende. Anasema vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitowesha vyote viwili, tumbo na chakula, lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. He cares about the body. He cares much about the body. Sawa sawa? Twende Wakorinto wa kwanza 10:23. Na kufundisha kitu cha maana hapa. Keeping your body, keeping your mwili kama hekalu. Huo mwili una thamani sana, usiulishe takataka. Umekazana tu, unabugia tu. Unaniletea pesa? Mungu akubariki. Kumbe nimewagusa, amen. Nakazania hapo hapo. Anasemaje? Vitu vyote ni halali, bali si vyote vifaavyo. Sawa sawa? Sawa sawa? Bali si vitu vyote vijengavyo. Kwa maana nyingine, chukua kula vitu vinavyojenga tu, sio vinavyoshibisha. Kuna kuwa na msemo mmoja zamani kwa wanasema don't eat rice chicken, eat chicken rice. Nilikuwa sielewi sawa sawa. Don't eat rice chicken, eat chicken rice. Kwa maana nyingine chicken iwe nyingi, rice kidogo. Sasa nikaanza kusoma. Kuna vitu nimesoma nikagundua kwa taarifa yako sasa. Anyway, hii sasa ni ngumu, lakini naisema tu, lakini hii ni ngumu. Nikaja kugundua kumbe hata ugali bwana wala wali sio chakula cha binadamu. Kwa sababu ukifuata wataalamu wote wa lishe wanakuambia hatari ni wanga. Sasa wanga nini? Si ugali, si wali, sasa si ngano. Lakini wewe ukiamka asubuhi chapati 4 na supu hii hapa. Leta chapati 4 hapa. Alafu unajisifia, mimi nikiamka asubuhi napiga chapati 4. Unaona kitu cha maana. Jamani, mimi sio Profesa Janabi hapa. Ila nataka kuonyesha jinsi ya kutunza hekalu la Mungu. Tunadharau sana vitu. Wakati mwingine kuna wengine wa Sabato wakisema tunasema hao ni wa Sabato, lakini sometimes they are saying the truth. Ni ukweli, mwili wako very important. Muhimu, muhimu sana. Sasa hivi unasikia, ngoja niseme hivi. Utasikia vijana nguvu za kiume si hawana chakula. Wewe mtoto wa kiume anapiga, anaweka order kwa mkanga chips. Halo, niandalie ile kama kawaida. Nini? Isiive sana, isiive sana tena. Iwe rojo rojo. Sasa mwanamume unakula rojo rojo. Counseling tunayofanya siku hizi za ajabu. Sitaki kusema hapa. Inabidi binti aje aseme, baba, saidie mwanao. Nini? Hoi. Ni vipi tena? Ongea naye. Ukimuita sasa jamaa anazunguka huku, anarudi huku. Hata anyoshi maelezo huku. No, mwe mnakuja tunawasaidia. Sisi ndio wazazi wenu. Semeni amen. Kuna vitu hatusemi kanisani, tumekazania kwenda mbinguni. Wao hawafi leo hawa. Lazima tuambie na maisha ya hapa. Sasa nikikuhubiria kana kwamba hauishi, nitakuwa mimi mnafiki. Mimi najua mnaishi sana na nataka muishi sana. Barikiwa mama, asante sana. Mnaishi, lazima muishi sana. Sasa siwezi kuwahubiria kama watu ule mbinguni kila siku mbinguni gani? Watu tunaishi hapa. Hebu tufundishane jinsi ya kuishi hapa. Na tuishi sana. Na vijana wanaoa wenyewe kamati ya ndoa, mwe mnaenda deeper. Nyie mnauliza tu mletee mboga nini? Mboga za nini? Fundisheni, hebu semeni maneno bwana. Semeni maneno. Ongea na vijana, ongea nao. Ongea kabisa. Tena muongee. Sema nataka nikoe. Sasa ukimwangalia bonge la kijana, sema mtu si huyu hapa. Akija pale. Alafu mwanzoni pale hata kusumbui. Unajua bonge la utakatifu. Ile jamaa takatifu sana, liko fit. Napenda Mungu na hofu ya Mungu. Hasemi chochote kuhusu mapenzi.
Hamna kitu, hana lolote huyo, kumbe. Kumbe boya. Sijasema waseme, ila nakuambia mfano. Nasema na mtu hapa. Kwa hiyo kula vyakula vinavyojenga, the way you eat is very important. Na mwanamume kula, fanya mazoezi. Huna muda wa kufanya mazoezi, tembea. Huna muda wa kutembea, ruka ruka hata hapo nyumbani, push up, squat nini kidogo. Mwanaume sikae kae tu mwanaume. Kwa umeregea regea tu. Juzi nimekuja hapo tunacheza mpira na vijana pale. Nilikuwa naangalia kuna mwingine mpira unakuja anafanya hivi. Huyu anafanyaje? Nikasema huyu anafanyaje? Nilikuuliza wewe swali hilo, lakini usimtaje. Tulikuwa tumekaa na mzee Tarimo pale na Lili hapa. Yule kijana alinichanganya kidogo. Yule kijana mbona regerege namna vipi? Nje nikae naye yule. At this age, niko strong kuliko kijana. Nikasema, huyu kijana. Si mnanielewa wapendwa? Nasema wanaume mpo? Na leo nitasema na nyie zaidi wanaume, kuna kipindi nakuja huko sasa kwa wanaume. Muda sio mrefu nitafika kwa wanaume sana hapa. Maana tunasemaga sana wanawake na wanaume. Semeni amen. Leo nitawaambia wanaume maneno mazuri sana. Mwanaume yote popote ulipo, be ready, mtafurahi leo. Leo wanaume ndio watanipa hela hapa ndani. Nakwambia si utaona leo. Nimejiandaa. Ni summary naenda, ni summary lakini very powerful. Sawa sawa. Hiyo namba 2 nimesema juu ya chakula, si ndio? Namba 3 moyo. Andika moyo. Ya kwanza tuliandika ilikuwa nini? Sheria ya Bwana. Namba 2 chakula. Namba 3 moyo. Uko sawa? Moyo, sema moyo. Now this is about everyone. Kuhusu moyo. Biblia inasema Mithali 4:23. Hebu weka hapo. Mithali 4:23. Weka hapo, tuanzie hapo moyo. Mithali 4:23 tafadhali. Linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokazo chemchemi za nini? Come on, someni wote 1 2 3 twende. Anasema ulinde moyo kuliko nini? Come on, let's talk now. Hebu soma tena 1 2 3 twende. Aha. Zinatoka chemchem za nini? Na kama usipolinda moyo inatoka chemchem za nini? Sasa kama ni chemchemi au cheche sijui, lakini za mauti. Sawa sawa? Sasa umauti unaweza kuusababisha we mwenyewe kwa vitu vingi sana kwenye maisha yako. Watu hawaishi kwa uangalifu. Watu hawaishi kwa uangalifu. Hawalindi mioyo yao. You have to learn how to guard and protect your heart. Usiruhusu kila takataka kwenye moyo wako. Na wewe usipende kuweka takataka kwenye mioyo ya wenzako. Kuna watu wengine wajidai anashauri maisha ya wenzake, anashauri. Wakati ya kwake ukiangalia yamepinda hivi kama. Acha kuweka takataka kwenye mioyo ya watu. Acha kabisa. Na wewe usikubali kuwekewa takataka na mtu yoyote. Sipende kushauriwa shauriwa. Mbona neno la Mungu lipo? Ukiliishi hilo unatoboa tu. Napenda kushauriwa shauriwa eti kuna watu unakuja kwenye kukutana, kuna watu wengine ndio washauri, unashauriwa shauriwa nini? Avoid mambo mengine ya ovyo ovyo. Nilipomuoa huyu Lilian alikuwa akisikia kitu hata kimetokea huko. Akiniuliza eti nasikia, namwambia no. Nikishajua ni kibaya najidai sikijui au kama hakipo. Siku moja akaniuliza, mbona kumbe ile? Nikamwambia yeye ipo, lakini wewe sio dustbin. Moyo wako sio jalala. Ni unatupa kila takataka. Na kuna baadhi yenu hapa hasa wanaume, usimwambie mke wako kila kitu, hasa vile vibaya. Mwambie mke wako vitu vya kujenga tu, sio dustbin hiyo. Na wewe mwanamke, ukiona mwanamume anakuja anakuambia kila siku vitu vibaya, mwambie hivi, mimi ni jalala mume wangu, mbona unanijaza uchafu tu? Mwambie akome. Kuna vimwanaume vingine vimbea. Unajua when we get back home, si ndio? Tukiwa tumerudi nyumbani, wanawake anapenda kuambia kila kitu, si ndio? Sisi we can listen, alafu tunaweza kuchuja. No, okay, anaenda chuja hii. Hii. Lakini simwambii. Simvunji moyo. Naambia hii hamna kitu hapa. Hapa amepuyanga tu mama huyo. Hivyo. Lakini na wewe unaanza kujaza. Mwanamume unafika, hey, mke wangu umekuja. Kaa nikupe umbea. Kabisa. Eti nina ubuyu wa Zanzibar.
Kabisa mwanaume, you have to protect your wife. Jifunze kulinda huyu mwanamke. Sio unamjaza kila aina ya uchafu. Mwambie vitu vya kujenga tu. Umeshindwa vya kujenga, mwambie hata alivyopendeza, mwambie hata uzuri wake basi. Mwambie anavyokufaa kwenye maisha basi. At least. Mjaze jaze na hayo. Sio nikwambie hivi, unajua ile fulani fulani ile ndoa haipo nini? Hey, wamelikoroga. Acha hizo story. Acha hizo story. Acha story za hovyo hivyo. Mimi kuna vitu Lili anavijua sivijui, kuna vitu navijua havijui kwa sababu havimfai. Havimjengi. Namwambia vya nini? Hata kama nimekufanyia counseling, hasiwezi kutoka kumhadithia huyu, na yeye anafanyia counseling watu wangapi? Haji kuniambia. Ana siri zako ambazo mimi sijui na siri za watu ambao hazijui. Lakini la msingi, linda moyo wako kuliko vingapi? Vyote fanya nini? Make sure you don't listen to nonsense things. Hakikisha hausikilizi upumbavu. Watu wengi sana mmejua kwa upumbavu. Na ngoni kwa nini nakwambia ulinde moyo? Kwa sababu moyo wako ukiharibika, mwili umeharibika, umeharibu hekalu la Mungu. Moyo wako ukiharibika, ndio unakuta mtu amekaa tu amekunja uso. Vipi? Kwani vipi? Anasema, ah, safi tu. Hapo moyo umeshaondoka hapo. Unaonekana kama ni hamna shida, hamna shida. Hamna shida. Mwingine akitaka kuambia kwamba ana tatizo anasema I'll be okay, itakuwa sawa. Kwa hiyo ameshakwambia ana shida. Kwa maana nyingine, si ndio? Usikubali kuingiza ujinga. Mtoto wangu mmoja kwa ananiambia, unajua pale kanisani kuna watu wanasema vibaya mpaka nyewe wanasema vibaya. Nikasema acha waseme, kimi usisikilize. Acha na ujinga. Kama mtu amekubali kujiua, acha jiue mwenyewe. Mpumbavu atakufa na upumbavu wake tu mwenyewe. Kama mtu yuko hapa na anaambiwa Ndegi ni mbaya, apostle yule mbaya, na yeye yupo tu, ni mpumbavu, kwani asiondoke? Kama unajua apostle ni mbaya, si ndio? Ndegi ni mbaya, ana makasoro 1 2 3, na wewe upo tu unamwangalia tu na unajua ni mabaya na umeona hayakufai, unafikiri nakuonaje? Nakuona huna akili. Lakini kama nina ubaya afu na kitu cha kufaa, basi chukua cha kufaa, achana na ubaya wangu, usiuzungumzie. Yanakuelewa? Yanakuelewa? Linda sana moyo wako. Linda sana nini? Mimi naweza nikaongea nikasikia maneno, nikaongea na watu, nikasikia unaongea ujinga, na nisikuonyeshe. I protect my heart. Kwa sababu nikianza kulizungumza nasikia unasema linaanza kuniingia na mimi. Si ndio? Kwa mimi wanaachia tu. Si nikawa mjinga bure wakati nina akili. Sawa sawa? Nasema sawa sawa. Linda sana nini? Hebu soma Mithali 15:13. Si nasemaje? Hebu isome tu. Iweke. Mithali 15:13. Aha. Moyo wa furaha huchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka. You see? Sasa wewe angalia uso wa mwenzako, geuka angalia uso wa mwenzako, utajua tu moyo ukoje. Kwani inachukua muda basi? Mbona dakika moja? Ni rahisi tu. Wewe kuna watu wamekaa, yaani kuna watu wengine ni miwazo, sio mawazo, miwazo. Muda wote. Utafikia ananusa kitu kibaya. Nasema na mtu mahali hapa jamani. Linda sana moyo wako. Tafuta vitu vya kufurahisha. Haleluya. Tafuta vitu vya kufanya. Ngoja nikupe maandiko machache afu nikwambie maneno hapa. Afu nikwambie maneno nimalize. Nikupe maandiko machache. Kwa mfano, nipe Luka sura ya 6 mstari wa 43 mpaka 45. Hiyo moja tu, afu nitakwambia maneno hapa tumalize. Luka 6 43 mpaka 45. Hivi kuna mtu anafaidika na ninachokisema? Mnafaidika? Inawasaidia? Kanisa kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. 44, kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hauchumi tini, wala katika michongoma hauchumi nini? Zabibu. Mstari wa mwisho anasemaje? Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake. Umeona maneno hayo? Mtu mwema inatokana na hazina njema aliyonayo wapi? Kwenye moyo wake. Sawa sawa. Hutoa yaliyo nini?
Na mtu muovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo, kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yaliyojaza nini? Ukiona mtu anakuhadithia anatoa fulani yeye ni mbovu hivi hivi, yeye ndio shida. Haleluya. Kwa hiyo kitu kinachoweza kuponya moyo ni ujaze hazina yako na neno la Mungu. Kwa hiyo what you ulichokuwa unasema hapa Kelvin, that's what is required to be done. Watu wajaze neno la Mungu ndani ya mioyo yao, watapona sana. Lakini now I want you to listen to this kwenye eneo la moyo hapo. Anasema moyo uliochangamka, si ndio? Lazima ufurahishe moyo wako ili uso uchangamke. Anza kujifunza kuishi maisha ya kufurahisha moyo wako. Usipende kufurahisha watu.